Salale.
Especially at a time when we have just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with the 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing. If we cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things.
I do not want to attribute them to what was from Equatorial Guinea. It was quite hilarious to read what that cabinet secretary was doing there. But the only thing that is in common is the happiness. As the ladies left with
Did you say hilarious or despicable?
No, no.
What the guy in Equatorial Guinea was doing?
It was hilarious because I don't know whether it is true or not true. I actually took it with a pinch of salt. I took it with a pinch of salt. I don't think it is true, but there we are.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Millicent Adhiambo kuweza kutoka na mjadala ambao uliweza kuwastua wengi haswa wabunge. Hii imeweza kutokea baada ya mwanamume mmoja ambaye ametoka Guinea Bissau ambaye anajulikana kama Equit Engonga kuweza kugonga vichwa vya mitandaoni ama habari baada ya kuweza kulala na wanawake 400, ambapo wanawake hawa inasemekana aliweza kuwarekodi video na ambazo aliweza kuziachilia kule mitandaoni upande wa Telegram. Imeweza kutokea baada ya Millicent Adhiambo kuweza kutoa mjadala ambao uliweza kuchangiwa na wanabunge waliweza kushikana, kuungana na kuweza kuchangia mjadala huu, ambapo Wakenya wengi wameonekana kukasirishwa zaidi na zaidi na wabunge hawa kabla ya kushughulikia wananchi ambao waliweza kuwatupia kura, basi hao wanaonekana kuweza kushughulikia mambo yao ambayo ni mambo ambayo haisaidii. Ukikumbuka vizuri, huyu Engonga ni mwanaume ambaye ametoka nchini Guinea Bissau, ambapo inasemekana ni mwanaume ambaye ako na watoto sita, but baadaye aliweza kufanya mambo ambayo ni ya zinaa na wanawake 400, ambapo ni jambo ambalo lina trend, ama ni jambo lina trend sana kwa kasi kule mitandaoni. Basi wabunge wetu walionekana kuweza kulichukulia zaidi na zaidi na kuweza kuonekana kulichangamua zaidi kule bungeni, ambapo ukikumbuka vizuri ni mambo ama ni jambo ambalo haliko kwenye wabunge, haliko kwenye kusaidia wananchi ambao waliweza kuwachagua. Ikiongozwa na Millicent Adhiambo ambaye ameonekana haswa kuchangia mjadala huu ambao unaonekana kuweza kuvuma zaidi na zaidi bungeni. Wakenya wameonekana kukasirishwa na jambo hili na baadaye mitandaoni kuweza kuandika mambo ambayo yamekasirisha watu wengi zaidi na zaidi, haswa wengi wakiweza kusema Millicent Adhiambo awache mambo ambayo hayasaidii Wakenya, ashughulikie Wakenya ambao waliweza kumchagua pamoja na wabunge ambao walikuwa kwenye mjadala ule. Ni jambo ambalo ni la kusitikiza zaidi na zaidi ukikumbuka ni wabunge ambao ni tegemeo haswa kwa wananchi ambao waliweza kuwatupia kura. Mwanaume huyu Engonga ni mwanaume ambaye alikuwa ama historia yake ni mtu ambaye ametoka Tanzania ambapo alipewa kiti. Wacha nikusikizie video ambayo walikuwa wanabishana kule bungeni.
Especially at a time when we have just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with the 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing. If we cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things.
I do not want to attribute them to what was from Equatorial Guinea. It was quite hilarious to read what that cabinet secretary was doing there. But the only thing that is in common is the happiness. As the ladies left
Did you say hilarious or despicable?
No.
What the guy in Equatorial Guinea was doing?
It was hilarious because I don't know whether it is true or not true. I actually took it with a pinch of salt. I took it with a pinch of salt. I don't think it is true, but there we are.
Yes, the minority whip.
Yes, thank you, Chair. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm just wondering whether the honorable member is in order to make the comments he's made about the chair for Budget Committee, especially at a time when we have just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing. If we cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things.
Minority Whip, I heard Honorable Murugara to say that the chair of Budget and Appropriations Committee is a very amiable man, and so anybody around him would be expected to be happy the way the lady members were. By coincidence, the chair Budget and Appropriations Committee was only in the company of lady members. Yes, the minority whip.
Yes, thank you, Chair. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm just wondering whether the honorable member is in order to make the comments he's made about the chair for Budget Committee, especially at a time when we have just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing.
Basi usisahau kusubscribe, like and comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
If we cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things.
Minority Whip, I heard Honorable Murugara to say